Kutokana na shughuli zake nyingi na sifa ya kuwa mojawapo wa masoko makubwa zaidi Afrika Mashariki, ujenzi wa daraja la wapita njia ukaonekana kuwa njia bora zaidi kuzuia msongamano kwenye barabara ya soko hiyo la Kongowea. Hata hivyo, baada ya kujengwa, bado wananchi wengi wanapuuza umuhimu wa kulitumia na badala yake kuhatarisha maisha yao, hasa msimu huu wa sikukuu nyingi wenye pilkapilka. Hata hivyo, kwa wengine ni afueni si haba.
Are benefited from this, no more jam or less jam than before. We can say safe, from safety side, the people are more safer this time because before was a very, very in very dangerous situation when they were crossing the road.
Usemi unaungwa mkono na Mohamed Ali ambaye ni mkazi wa Buxton ambako daraja sawia na hilo pia lilijengwa.
Kwa serikali imefanya kazi nzuri, kwa sababu inatutaka tuwe salama, si kuumia. Mimi naweza vuka, kumbe gari inakuja mbio, sina uwezo wa mbio kukimbia kama mtu mzima kama mimi, sitagongwa nini nivunjike mahali. Kufa si lazima, majaliwa yako, lakini serikali imefanya kitu cha maana, isipokuwa sisi wenyewe wenye nchi hatuwezi kuelewana. Maanake mtu anaona nipande kule juu, nikifika kule, nikienda kule nachelewa, nakata hapa mara moja, gari ndio hiyo.
Kulingana na mwanakandarasi wa madaraja hayo Abdul Nasir Yusuf, licha ya kuwa ujenzi wake uligharimu serikali kuu shilingi milioni 600, wapita njia wengi wameyapuuza na kuendelea kuhatarisha maisha yao.
Some people, they ignore to pass here. Instead of passing here, they are going straight to the road, which is dangerous. So they need more advice, more advertising.
Walengwa katika shutuma hizi wakitoa sababu za kutotumia madaraja hayo.
Na leo napita, lakini sasa kwa mtu mzima kama mimi kupanda alafu ndefu mpaka uende huko tena ushuke, na pengine sasa mimi nitaka kuingia hapa na natoka huko, unaona, itabidi siwezi kupanda hapa tena nizunguke mpaka huko tena nirudi.
Hata hivyo, kwa baadhi kama vile walemavu na wagonjwa, daraja hilo limekuwa afua kubwa.
Hasa kama utakuwa imetengenezwa kwa manufaa yetu, tupunguze maajali, alafu utakuwa we sauti ni mtu wa kupitana chini, hilo si jambo zuri. Lazima baraza liangalie mwafaka kabisa kuhusu mambo ya mtu kuvuka chini. Mtu atakayevuka chini achukuliwe hatua ya kisheria.
Licha ya serikali kuanzisha miradi kama hii ya kujenga madaraja ambayo wananchi wanapaswa kupitia, hata hivyo changamoto bado ingalipo, kwani baadhi ya wananchi bado hawajaona umuhimu wa kutumia madaraja kama haya, huku wakihatarisha maisha yao pamoja na watumizi wengine wa barabara. Asha Bekidusa, Mombasa.